Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Simba Sports Club wao wakichekelea kuitwanga magoli 4-1 timu ya Al Hilal katika michuano yao maalumu ya Simba Super Cup huko Dar es Salaam Africans, imekuwa ni majonzi baada ya msemaji wao Hassan Bumbuli kuweza kufungiwa na shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF. Hii inatokana na ile sakata la Bernard Morrison ambapo alituhumiwa Haji Sunday Manara na Hassan Bumbuli na kuitwa na kamati ya maadili ya TFF, ambapo mwisho wa siku hukumu ilitoka kuwa walipe faini ya shilingi milioni 5. Hata hivyo, Haji Manara yeye aliwahi kulipa milioni 5 hiyo na kuwa huru. Hassan Bumbuli yeye alishindwa kulipa kiasi hicho cha fedha. Basi leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 TFF wametoa taarifa kwa umma inayosema ofisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africans Hassan Bumbuli amefungiwa kujihusisha na shughuli za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 3 chini ya kifungu cha 73(8) A cha mwongozo wa maadili wa TFF toleo la 2013 kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili dhidi yake. Mlalamikiwa Hassan Bumbuli alishtakiwa kwa kutokutii uamuzi wa kamati ya maadili uliokuwa umetolewa dhidi yake. Septemba 28 mwaka jana alipatiwa uamuzi wa kamati ya maadili wa kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 na kutokufanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2, uamuzi ambao hakuutekeleza wala kukatia rufani. Taarifa hiyo imetolewa na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.